Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, na mimi niko hapa tu kukupenyezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Bwana, na mimi leo hii nimeweza kukita kambi kunako klabu ya Dar Young Africans na kuweza kukupenyezea zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako klabu hiyo. Na ishu kubwa inayohusiana na klabu hiyo ni kutokana na kuwakosa wachezaji ambao walikuwa ni wanatoka kikosi cha kwanza, lakini leo hii meneja wa habari na mawasiliano kunako klabu hiyo kwa maana ya Ahmed ALLY Kamwe ameweza kubainisha na kutoa taarifa kuhusiana na mwendelezo ama maendeleo ya wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kwenye kikosi chao. Lakini cha msingi kwa wao ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na unakuwa unapata zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, hii ni habari njema kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans. Bwana, ni kwamba wachezaji wa Yanga ambao walikuwa na majeraha wamepona na wamerejea kikosini na wataungana na wenzao kuwakabili MC Alger siku ya Jumamosi tarehe 7. Na wachezaji hao ni Khalid Aucho, Dokta huyu The Tank kutokea kule nchini Uganda. Kama tunavyojua huyu ndo mchezaji ambaye anahusika ama ni mchezaji ambaye ni mhimili kunako eneo la kiungo kwa upande wa Dar Young Africans. Na mchezaji huyu bana aliweza kukosekana kwa baadhi au kwenye baadhi ya michezo ambayo Dar Young Africans waliweza kucheza, hali ambayo ilipelekea klabu hiyo kuweza kupoteza michezo hiyo. Na mchezaji mwingine bana ni Azizi Andambwile ambaye huyu aliumia kwenye gemu ambayo iliwakutanisha Dar Young Africans dhidi ya Azam FC, wanalambalamba hawa kutokea pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Wonder Kid Clement Mzize huyu ambaye ni striker kunako klabu ya Dar Young Africans, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vyema kweli kweli na wana mwendelezo mzuri wa viwango vyao, ni pamoja na kijana huyu Clement Mzize. Na yeye ni kwamba tayari amekwisha rejea kwenye kikosi na ataungana na wenzake kukwea pipa kuelekea kule nchini Algeria kuendelea kuiwakilisha Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League kwa maana ya club bingwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni fullback wa kushoto, hapa tunamzungumzia Chadrack Boka, mchezaji huyu ambaye alijiunga na Dar Young Africans msimu huu akitokea kule FC Lupopo ya kule DR Congo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Djigui Diarra, the screen protector huyu kutokea kule Mali, naye pia tunakumbuka alikosekana kwenye mchezo ambao Dar Young Africans walikuwa ugenini dhidi ya wauaji wa Kusini. Hapa tunawazungumzia Namungo kutokea kule mkoani Lindi. Lakini ni kwamba habari njema kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans, kipa wao huyu ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli tayari amekwisha kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji hao wataungana na wenzao kwenda kuikabili MC Alger ya Kipre Junior kutokea kule nchini Algeria, ambao mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi. Bwana, taarifa hii ni kwamba ni ALLY Kamwe ambaye ameweza kubainisha kuhusiana na taarifa hii inayohusiana na wachezaji hawa ambao walikuwa wanakosekana sana kunako kikosi cha kwanza na tayari wamekwisha kurejea. Kwa hiyo wana Dar Young Africans sasa wanatakiwa kukaa mkao wa kula, kwa maana ya kikosi chao mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye anakosekana. Kwa hiyo ni rasmi sasa Dar Young Africans watakuwa wakitoa ushindani wa kutosha ama ushindani mkubwa kwa vilabu ambavyo watakutana navyo. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini endelea kuifuatilia Mlacha Media. Jina langu ni Innocent Mlacha, lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bye bye.